Thomas, nimeokoka na mpenda Yesu. Zaidi ya kuokoka nasimamia wokovu. Wengi tuliokoka na imebaki jina, wokovu haumo ndani yetu. Ningependa tupate kusoma mahali tulisomewa somo letu la kwanza. Kitabu ni kile cha Kutoka, Exodus chapter 12, Kutoka 12, tuanze mstari wa kwanza tukiteremka. Kutoka kifungu ni kile cha 12, mstari ni wa kwanza tukiteremka. Maandiko inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi yenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka wenu. Semeni na makutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo pamoja, kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, na watamtwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika mihimo miwili na katika vizingiti vya juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imehekwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga yenye uchungu. Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imewekwa motoni. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisanye kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu mavazi vya turudie tena, mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana, maana nitapita nikiwapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu, wa mnyama, na nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Baba yetu Mungu Mfalme, Mfalme, tunakuabudu, tunakutukuza, maana wewe Bwana u mwema. Tuko mikononi mwako wakati kama Jehova, tukisema Bwana uinuliwe na uabudiwe mahali hapa. Sande Mungu wetu kwa neema rehema zako. Sande Bwana kwa neno lako Yesu, ambao Bwana imepita masikioni mwetu. Baba, sisi ni wana, twaomba kufunzwa nawe, ukatuhudumie Yesu kwa njia ya kipekee. Bwana Bwana, na ukatimise Bwana wa Bwana kulingana na neno lako, maana Bwana wewe hu mwaminifu kila saa na kila wakati, na ni kwa jina kuu la Yesu tunaomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati mmoja Mungu akiongea na Musa, kichwa chetu ni alama ya kuanza safari. Kichwa chetu ni alama ya kuanza safari. Maana Mungu anataka aongee na mtu mwenye anataka kuanza safari, mwenye matamanio ya moyo wake ni siku moja kuwe mbali, siku moja akuwe amesafiri akafika mahali. Ndiposa anasema siku ya leo ni kuwekwa alama ya kuanza safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Simgeukie tu aliye karibu na wewe, mwambie uwekwe alama leo uanze safari njema. Uwekwe alama ya damu ya mwana-kondoo leo safari yako ianze. Maandiko ukianza pale nyuma, wana wa Israeli walipokuwa Misri wanateswa, wakateswa miaka mingi. Ikafika wakati mmoja Mungu akiwa mbinguni akasema, nimesikia kilio cha wana wangu na nimeona machozi yao. Ndiposa akatuma Musa akamwambia, wewe Musa, nakutuma kwa watu wangu, kama wana wangu, uende huko Misri ukawatoe huko, maana mimi Mungu nimeona machozi yao. Hivyo hivyo siku ya leo Mungu ametumana akiwa juu mbinguni akasema ya kwamba mimi Mungu Bwana wa mabwana niliyekuumba na niliyeumba watu wangu, mimi nikiwa juu mbinguni nimetazama nikaona kuna watu wanalia Mauden, na nimetumana maana nimeona machozi yao. Na ndio leo kupatikane mtu anasema mimi nataka hiyo alama nianze safari mpya na Yesu. Ndiposa mahali tumesoma kifungu cha 12. Sasa Mungu anaongea na Musa tena na Haruni after shawatuma mahali pale, maana najua kuna mtu alitumwa. Mungu akakutoa nyumbani mahali unakaa, Mungu akakutoa katika ile kazi yako, ukaona leo sina haja nifungue, ukaona leo ina haja nikae kwa nyumba, maana Mungu ameona kilio chako na machozi yako, ya kwamba ulikuwa unaomba, ulikuwa unafunga, ulikuwa unamtafuta Bwana, lakini Bwana hakuwa ameonekana kwako, lakini Bwana alikuwa amesikia maombi yako. Nataka niongee na mtu ambaye ameokoka, na mtu ambaye anamngojea Bwana, ama mtu ambaye alikuwa anamtumaini ya Bwana. Ndiposa siku ya leo upatikane mtu tu aanze safari mpya na Yesu, kwa alama ya kuanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wapendwa, kuna alama unaweza kuwekwa kwa kichwa chako, hapa kwa uso wako, ukipatikana tu unaanza safari. Wanganga na wachawi wanakuanga na alama kama hizo, wanachorana hapa, sijui wanachorana nyoka, wanachorana nini, kiasi ya kwamba kama mimi ni mganga na wewe ni mganga, si lazima nikwambie wewe ni mganga. Naangalia uso wako nasema wewe ni mganga, sababu kilicho ndani yako na ndani yangu zinaongea. Nasema unaweza wekwa alama ya Yesu ukifika mahali tu, nasema milango inafunguka, maana ilikuwa inangojea mtu wa Bwana, maana kilicho ndani yako ndicho kinaongea. Haleluya. Mungu akazungumza na Musa akamwambia Musa na Haruni, nataka sasa waambie wana wangu, maana mimi nimesikia kilio chao na nimewatoa mahali walikuwa.
Nataka sasa waanze safari. Jinsi anazungumza leo, Bwana anasema amesikia kilio chako, Bwana ameona machozi yako, na nataka siku ya leo uanze safari. Ukisoma hiyo kitabu tu chapter 8 28 mstari unasema, wakati Farao aliachilia watu wa Mungu, Farao aliwaambia muende, lakini msiende mbali. Hivyo hivyo ndivyo watu tuliye mahali hapa. Mungu anasema asubuhi ya leo na mchana wa leo ya kwamba wakati tuliachiliwa na Farao tuende, Farao kuna vitu aliweka ndani yetu ya kwamba twende na tusiende mbali. Twende tufanye ibada yetu mahali pale, lakini sio mbali kiasi ya kwamba akitaka kukutumia atakuchukua akutumie. Lakini ujumbe wa leo Bwana anasema anataka kukungusa ama kuweka alama ya kwenda mbali, alama ya kutembea safari ya masafa marefu. Haleluya. Kunapatikana mtu siku ya leo ambaye anaweza kumbali alama katika maisha yake. Yaani umepata kazi na ile kazi umeifanya miaka mingi, sababu haijawekwa alama huwezi ukaenda. Umepata ndoa, ile ndoa umeipata miaka mingi, Yesu ikakuwa na upendo na utamu, sababu haijawekwa alama. Kumbe kuna alama ya damu ya mwanakondoo ambao unaweza ikaiweka mahali hapa, ndiposa kesho yake asubuhi safari yako inaanza na unaenda safari ya mbali. Haleluya. Bwana akanena na Musa akamwambia, na Haruni katika nchi ya Misri akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi yenu. Haleluya. Yaani mwezi huu utakuwa mwanzo wa maisha yenu. Mimi nasema siku ya leo, Bwana anasema siku ya leo itakuwa mwanzo wa maisha yako. Yaani siku ya leo itakuwa mwanzo wa maisha yako wewe. Haleluya. Bwana akamwambia Musa, ongea na watu wako, waambie siku ya leo ama mwezi utakuwa mwezi wa kwanza. Yaani ya kwamba Mungu anaweza na ile miaka imepita, ile aibu umepata miaka imepita mingi, yaani Mungu yeye hataki kujua hiyo ilikuwaje, anataka leo ikuwe mpya. Sungeukie mtu tu mwambie leo ikuwe mpya, leo ikuwe mpya katika maisha yako, maisha yako ikuwe mpya. Nasema kazi ya mtu ikuwe mpya leo. Nasema biashara ya mtu ikuwe mpya leo. Yaani ndoa yako ikuwe mpya leo. Nasema masomo yako ikuwe mpya leo, maana Mungu ameongea. Haleluya. Musa, ambia watu wangu, Mungu anaongea. Mwezi wa kwanza, mwezi huu utakuwa ni kama mwaka wao wa kwanza sasa. Yaani maisha yao sio vile, haijalishi nyuma ilikuwa wanajenga matofali, haikuwa inajalishi nyuma walikula nini, lakini siku hiyo ilikuwa mpya. Nasema siku ya leo ni mpya maishani kwa mtu atakayemwamini Mungu. Siku ya leo kuna maisha itakuwa mpya kwa mtu atakayemwamini Mungu aye kwa alama. Haleluya. Wanaelewa kweli? Semeni na mkutano wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu amtwae mwana kondoo. Haleluya. Semeni na kanisa ya leo, waambie utakaposikia wito wako
Utakaposikia siku yako ya 10 imefika na unasikia ile kuteseka umeteseka imefika mwisho na unahitaji msaada, hiyo ndio siku yako ya 10 imefika, ya kwamba tumchukue mwana kondoo, umchukue Yesu moyoni mwako. Unasikia maisha yako imekuwa ya kilio siku mingi, unasikia maisha yako umeteseka miaka mingi, ile kazi umefanya ni miaka mingi, lakini ya matunda. Siku ya leo mchukue mwana kondoo maishani mwako. Nasema siku ya leo mchukue Yesu moyoni mwako, akuweke alama. Haleluya. Mungu akuweke alama siku ya leo. Mwana kondoo asiwe na lawama yoyote moyoni mwako unapomchukua Bwana, moyoni mwako unapokubali ile alama uwekwe usoni mwako, ile alama uwekwe kwenye mlango wako, usikuwe na wasiwasi, usikuwe na dauti ya kwamba mimi naweza enda pale niombewe kweli nitapata, mimi naweza enda kanisani leo nitapata. Mungu anasema sikuwe na lawama lolote. Imani yako isikuwe na lawama yoyote, maana Mungu ameongea. Haleluya. Maana Bwana amezungumza. Uwekwe alama siku ya leo, maisha yako ikuwe na tofauti. Wana wa Israeli walikaa Misri miaka mingi. Wana wa Israeli walikaa katika mountain miaka mingi. Wana wa Mungu wamekaa katika kanisa miaka mingi. Wana wa Mungu wamekaa katika madhabahu wakimwabudu miaka mingi. Wamelia mahali pale miaka mingi. Wameteseka wakimwabudu Bwana miaka mingi. Na Mungu akiwa mbinguni amesikia kilio chao na ametumana. Shida ni ile wakati uliachiliwa, mwenye alikuwa amekufunga alikuambia usiende mbali. Ni sawa enda muabudu Mungu lakini usiende mbali. Ni sawa enda kanisani lakini mawazo yako yapeleke nyumbani. Ni sawa enda kanisani lakini mawazo yako wewe, tazama nani anayekuhubiria amevaa namna gani, mtazame ni mweusi namna gani. Shetani bado amekuachilia lakini alikuambia usiende mbali. Mungu yuko mahala hapa siku ya leo anasema akuweke alama maisha yako, uanze safari uende mbali. Nasema ipatikane mtu anasema Yesu, leo nitie alama yako Bwana, katika masomo yangu nahitaji degree. Ulikuwa na certificate ya class 8 ya form 4 ulikuwa nayo, lakini Bwana anapokuweka alama lazima safari yako ianze tena.
Amen.
Nasema umekunywa dawa miaka mingi, unakunywa ile shida yako inatulia miezi 2, miezi 3, unamaliza mwaka mmoja, ile kitu inaamka tena. Bwana anapoweka mafuta yake, Bwana anaweka alama yake, lazima uende mbali, kitu nyamaze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba unaombea watoto wako, Mungu alisikia kitambo, ila tu shetani alikwambia enda uabudu, lakini usiende mbali. Ukienda na mbali na mimi sijui itabaki na nani. Wewe enda uabudu, lakini kitaka kutumia masengenyo iko hapa, nikikitaka kutumia na kushika kidogo Kristo kuja nikutumie, sababu utaenda mbali. Nasema Kristo yeye angekuwa kule kwa transformer singemgusa, si ni kweli? Kristo angekuwa amefika kopi singemgusa. Lakini sababu iko karibu na mimi, nikimtaka saa hii namgusa tu. Hivyo ndio shetani anakutumia. Lakini Yesu anasema siku ya leo anaweza kukuweka alama ya kwamba uweze ukamuona Kristo tena, ya kwamba kazi yako utamuona Kristo tena, ya kwamba kwa ndoa yako Mungu akikuweka ile alama aliyowaambia wana wa Israeli, mchinje kondoo na damu yake mchukue mpake kwenye milango.
Ili mimi Bwana nitakapopita, maana usiku ule nitapita mtakapoanza safari. Nataka nimalize wazaliwa wa kwanza wa Farao, na nimalize wazaliwa wa kwanza wa Misri, iwe ni mnyama, iwe ni ng'ombe, iwe ni nani, iwe ni mbuzi. Mungu anasema atamaliza. Sasa Mungu anasema siku ya leo, kama utakubali ile damu ya mwanakondoo tu uweke kwenye milango yako, uipake kwenye milango yako. Bwana anapita usiku, Bwana anapita masaa haya, masaa tunaendelea kwenda, Bwana anapita na ataweka chini ule utawala wote wa giza. Bwana ataweka chini ule uzaliwa wa kwanza wa Misri. Nasema Bwana ataweka chini ile nguvu ambayo inakutumia, alama ambayo yamekuwa kizuizi kwako. Bwana anasema siku ya leo ataweka chini. Bwana akamwambia Musa, waambie wapake milango yao ishara ya kwamba mimi Mungu niko mahali pale. Bwana anapokuweka alama mamu, anakuona anajua mimi niko pale, hawezi akakuangusha, na kuna lawama inaweza kuangusha. Shetani akitazama anasema moto, maana Yesu yuko mahali pale. Damu inamaanisha Yesu yuko ndani yako. Nasema alama unawekwa inamaanisha Yesu yuko ndani yako na Mungu yuko ndani yako. Na nasema anapopita masaa yake ya kasi, anapotembea ile masaa yake, anataka kuinua biashara yako. Akipata maadui ameinuka kinyume naye ataweka chini. Akipata shetani amechinwa kwa ndoa yako ataweka chini, maana kuna damu ama kuna alama iko mahali. Sungeuke ndugu yako mwambie alama, alama kwa mlango wako. Haleluya! Alama kwa mlango wako inazuia. Ndiposa watu wa dunia wanaenda kwa waganga, wanaambiwa nitakufungia nyumba yako, nitakuzungukia nyumba yako, nitakufanyia hivi. Wanaeka hizo alama za dunia ambazo Bwana anasema ataziweka chini. Haleluya! Ya kwamba Bwana ataziweka chini siku ya leo. Maisha ya mtu ambaye alikuwa akimtafuta Bwana na alikuwa tu akienda kanisa naomba, lakini mambo ifanyike. Nasema siku ya leo kuna alama unawekwa uende safari ya mbali. Kuna alama unawekwa school fees ipatikane. Nasema kuna alama unawekwa kwako magonjwa yaishe. Nasema kuna alama unawekwa utajiri ukufuate. Haleluya. Kama unanielewa, hebu niinulie mkono. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Anasema atafanya mito juu ya jangwa, kumaanisha Bwana anaweza. Atafanya mito juu ya jangwa, kumaanisha Bwana anaweza. Na imani ya leo ya mtu imsaidie. Imani ya mtu siku ya leo imsaidie, ya kwamba itakuwa mazoea, lakini imani ya mtu leo imsaidie. Imani ya mtu imwezeshe kuvuka ile ng'ambo lingine. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ni ule wa 14 mstari wa kwanza, kumbe kuna mstari umechorwa ya kwamba watu wa Mungu wasipite. Kuna mstari unaweza kuwa umechorwa kwa maisha yako, wakati unaona umebarikiwa, kumbe hujabarikiwa. Kuna mstari umewekwa mahali pale ya kwamba wewe unainuka unapona, lakini unarudi unasema unaabudu, lakini huwezi ukafikia mbingu. Kuna mstari umewekwa pale, mstari ukawekwa, wana wa Israeli msiende mbali, mwabudu Mungu wenu hapa na waona, ya kwamba maisha yako ukae mahali hapa na kuona. Lakini siku ya leo Bwana anasema ni kwenda mbali. Siku ya leo Bwana anasema alama ni ya kwenda mbali. Alama ni ya kuamka na kwenda mbali. Haleluya. Ukiteremka chini Walipofanya jinsi Mungu alisema, Mungu alipita ule usiku, na akipita ule usiku akaua wote wazaliwa wa kwanza. Ifikapo asubuhi ikakuwa kilio kwa wana wa Misri. Farao akaachilia watu wakaenda. Nasema siku ya leo Farao akuachilie uende kabisa, maana kuna alama Mungu ataweka maishani mwako, alama ya kwenda mbali, alama ya kusonga na mbele. Haleluya! Alama ya kusonga na mbele. Alama hiyo inafungua mtu siku ya leo. Alama hiyo inafungua mtu siku ya leo. Damu ikamwagika msalabani, Yesu akasema yote yamekwisha, ya kwamba kama ulikuwa umefungwa imekwisha, kama ulikuwa umefungwa leo ufunguliwe. Ndiposa Yesu akitembea akaingia katika mji mmoja na akatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, tangulieni mbele, mtapata punda na mwanapunda amefungwa mahali pamoja. Endeni mfungue huyo punda mletee na mwanawe, na atakayewauliza mwambieni Bwana anaacha naye. Kumbe kuna watu walikuwa wamefungwa katika kanisa la Mungu, na ambaye Bwana amewaona wamefungwa wao na watoto wao, ya kwamba umefungwa wewe na familia yako, ya kwamba umefungwa wewe na biashara yako, na Mungu ameona leo punda yako ifunguliwe, ya kwamba maisha yako ufunguliwe siku ya leo. Akasema Kristo, mwambie Bwana ako na haja naye. Bwana yuko na haja na maisha ya mtu leo. Anasema punda yako iletwe, maana iko na haja nayo. Haleluya. Endeni mbele, kuna punda amefungwa mahali pale na mwana wake. Enda mfungue, na atakayemuuliza mwambie Bwana kuna haja naye. Wakaenda wanafunzi wake wakapata punda na mwanapunda amefungwa katika njia ambao zimekutania, mahali ambapo panakaa kama hapa. Yaani punda amefungwa mahali pale, anaishi tu na njaa. Bwana wanafunzi wake wakamfungua wakamwambia, twende punda wewe. Watu wakamuuliza, wewe unapeleka punda wetu wepi? Bwana wakasema Bwana yuko na haja naye. Punda akafunguliwa akaenda kumtumikia Bwana. Nasema maisha yako ikifunguliwa itaenda kumtumikia Bwana. Umefungwa wewe na ukoo wao, wamefungwa punda na mwanapunda. Yaani umefungwa wewe na familia yenu, umefungwa wewe na watoto wako. Unaona magonjwa inafuatana, inaanza mama, inaanza mzee, inaanza mtoto, shushu ndio huyo. Maana kuna mtu alifungwa wewe na punda wako. Bwana anasema yuko na haja nawe asubuhi ya leo na mchana wa leo. Bwana yuko na haja na maisha yako. Uwekwe alama na ufunguliwe uende safari ya mbali. Punda alivyofunguliwa alianza safari akaenda kumpepa Mwokozi. Nasema ukifunguliwa moyoni mwako leo utabeba Mwokozi, leo utabeba Mwokozi maishani mwako. Haleluya. Ukifunguliwa lazima umbebe Mwokozi maishani mwako. Punda alipofika mahali Yesu alikuwa, watu wakatandika nguo zao leso, wengine wenye hawakuwa na leso kama mimi wakachukua matawi wakatandika pale. Ile punda ilikuwa imeteswa sana, isije ikateswa tena. Punda ikaanza kutembea juu ya nguo sasa, maana punda iko na mfalme. Kumbe mfalme akiingia ndani yako, kumbe Yesu akiingia ndani yako, wapendwa, nakwambia sio lazima upite mahali ulikuwa unapita, unaweza pita njia ingine ya juu sana. Yaani Mungu akiingia ndani ya maisha yako, kumbe unaweza tembelea carpet kama ulikuwa unatembelea mawe. Haleluya.
Amen.
Punda ndio anatembelea nguo za watu. Mwenye alikuwa na kanyanga mimba inamdunga ndunga mahali pale alikuwa amefungwa, sababu aliyekuwa alama.
Amen.
Sungeuke mwenzako mwambie ufunguliwe, wekwa alama. Fungulia punda yako iweka alama siku ya leo, ikabebe Mwokozi. Haleluya.
Amen.
Maisha ya punda ni kama maisha yetu ambao wengi tumefungwa mahali pamoja. Unakaa mahali hapa tunasikia leo niende kanisa. Imetosha.
Unakaa mahala hapa tunasikia niambudu, niende chini niambudu. Ha, imetosha. Itaonekanaje wewe umefungwa? Nahitaji ufungulie punda lako umwabudu Bwana. Nahitaji ufungulie punda lako likamtumikie Bwana. Unapofunguliwa wewe, familia lako linafunguliwa, maana punda alipofunguliwa alienda pamoja na mwanaye. Haleluya. Sababu kuna damu, yani kuna alama unaweza wekwa maisha yako ifunguke. Haleluya. Kuna alama unaweza wekwa leo maisha yako ikuwa tofauti. Nasema kuna alama unaweza wekwa siku ya leo ikuwe kwako ni historia ya kwamba siku moja nilikuwa nateseka, siku moja mimi nilikuwa sina nguo, siku moja nilikosa gari, siku hizi siko pale. Haleluya. Sababu kuna alama uliwekwa na umefunguliwa, punda akakanyanga juu ya nguo za watu. Nasema siku ya leo mtu akanyange nguo za watu. Nasema siku ya leo mtu akanyange nguo za watu. Mtu akitembea katika ufalme wake, mtu akitembea katika safari ya kwenda mbali, sababu ya alama umewekwa. Haleluya. Kutembea kwa safari juu ya alama umewekwa, alama ya kwenda mbali, alama ndani ya moyo wako ya kwenda mbali. Nataka utazame ndani ya maisha yako, mimi nitazame juu ya maisha yangu, maana Mungu anazungumza, anasema tuweka alama, ndiposa ile punda ifunguliwe sasa ianze kutembea. Punda anasema tuwekwe alama ya damu ya mwana kondoo, ndiposa safari yetu ianze kesho asubuhi. Mungu anapopita masaa ataweka chini maadui, atapopita masaa ataweka chini mashetani, ataweka chini shida zote. Yaani Bwana ataweka chini kukosa, weka chini hiyo aibu uliyowekwa ya kukosa kazi. Yaani kwa uso wako umeandikwa hakuna, ukienda mahali unaambiwa hakuna kazi, sababu kwa uso wako kuna majina imeandikwa hakuna. Sasa kila kitu unapatikana unasemekana hakuna. Wakikuona imamu anakuambia hakuna, wanasoma chenye kiko ndani yako. Nasema Bwana anapopita masaa anaweka chini hayo na anakupatia alama ingine, inaenda twende mbali, twende mbali. Unapata ukiingia kwa kampuni, mwenye kampuni anatazama akaona ameandika twende mbali, nikimwajiri kwa kampuni yangu inaenda mbali. Haleluya! Huyo ndio Mungu, huyo ndio Mungu. Kufunguliwa kwako, kufunguliwa kwako. Mwanamke mmoja akaenda kwa Yesu akamuomba, lakini Yesu akangeuka akamwambia, mimi siwezi nikapatia chakula ya watoto wangu mbwa, siwezi nikampa mbwa chakula ya watoto. Maneno ilikuwa na uchungu sana kwa mtu. Saikirisu kuja niambie nipe Biblia hii, anikwambie siwezi nikampa umbwa Biblia yangu. Maneno itakuumiza sana moyoni, lakini maneno ama matendo ya mtu inaweza ufanya kwa Yesu aliyomwambia. Lakini hata hivyo kuna chakula inamwangika, wakati wa ufalme wanakuja umbwa inakulanga ile. Nasema hata kama hatustahili sana, hata kama sisi sio wasafi vile, hata kama hatuna uwezo sana, ipatikane chakula ianguke chini, wafalme wakikula umbwa ikule. Ipatikane chakula tu ianguke, ule mama apate chakula, sababu ile alama umewekwa. Simama na miguu yako masara, wakati kama huyu Yesu anasema ama Mungu anaongea akisema, milango yako itie sasa ile alama, maana masana wakati usiku umefika, Bwana apite aweke chini milango, aweke chini ile alama, aweke chini yale mashida, aweke chini ule ugonjwa ulikuwa umekutesa sana. Bwana anasema wakati ndio utaweka chini na safari yako ianze, maana uko na alama. Simama na miguu yako, simama na miguu yako. Tunapoenda katika kuabudu, tunapoenda katika kumtafuta Bwana, tunapoenda kufungua ile punda yetu imefungwa, maana kuna maisha ya mtu imefungwa. Tunapoenda kuifungua saa hii, maana Bwana yuko na haja naye.
Bwana yuko na haja naye. Bwana yuko na haja na maisha yako. Bwana yuko na haja na kuabudu kwako. Bwana yuko na haja na masomo yako. Bwana yuko na haja na ndoa yako. Bwana yuko na haja na kazi yako. Na sasa imefika wakati Bwana weka alama kwenye kichwa chako, kwenye malango yako, kwenye maisha yako, upate kwenda safari ya mbali. Haleluya. Safari ya mbali, safari ya mbali, safari ya mbali kwa watakaomwamini Bwana, waliokuwa na imani, waliokuwa na imani. Yesu akatuma watu waende wakaangalia ile nchi. Watu wakaenda wakasema nchi ni nzuri sana, lakini watu waliokuwa huko ni wakubwa. Lakini ikapatikana watu wengine wawili wakasema ile nchi ni nzuri sana na tunaweza. Ipatikane mtu aliye na roho kama hiyo ya kwamba mambo ni makubwa ya mbinguni na tunaweza tukasongea mbele za Bwana tukakumbalika. Tunaweza tukaenda mbele za Bwana siku ya leo tukakumbalika. Haijalishi tumemwomba Mungu siku ngapi, haijalishi tumeombewa siku ngapi, siku ya leo ni ya siku ya alama ya kuanza safari, sababu kuna utofauti. Punda alipofunguliwa alikanyanga juu ya nguo, akakanyanga akabeba mfalme. Nasema maisha yako inapofunguliwa, ya kwamba mawazo yako inapofunguliwa, lazima watu ibaki historia. Yule alikuwa punda tu, yule alikuwa punda wa kina nani, na mbana saa hii anabeba watu, mbana saa hii yeye anatembea juu ya nguo, maana umefunguliwa na Mungu ameweka alama juu ya maisha yako. Haleluya. Kwa imani iliyo kubwa, kwa mtu aliye na imani, kwa mtu aliye na imani, ni wakati tu wa kuwekwa alama, ni wakati wa kufunguliwa kwa punda lako. Nasema ni wakati wa kufunguliwa kwa maisha yako, ni wakati wa kufunguliwa kwa familia yako, maana kuna alama iko mahali hapa. Kuna malaika wameachiliwa wanaleta alama. Kuna miti iko mahali hapa sasa iko na alama. Kuna madhabahu iko mahali hapa sasa iko na alama. Alama mtu atakayokuja awekwe tu maisha yake ipatikane, sio maisha yale watu wameikuwa wameizoea, sio ile maisha watu walikuwa wanaiona ya kwamba anainuka anarudi chini magonjwa. Bwana anasema leo ataweka chini. Imani ya mtu imwokoe. Imani ya mtu imwokoe. Mwanamke akasongea mbele za Bwana akiwa anatoka na damu miaka 12, sababu alikuwa na imani, alikuwa na imani iliyokuwa kubwa. Akangusa pindo kuongea, akapona. Nasema imani ya mtu ya maana. Imani yako ndio kila kitu kwa maisha yako. Sijui unamwamini Mungu aje? Unamwamini Mungu wako aje? Unamwamini Mungu wako kiasi gani? Unamngojea Bwana kiasi gani? Punda ikangojea mtu akuja kuifungua. Sijui wewe unamngojea Mungu wako namna gani? Siku ya leo kuwa na imani. Inua imani yako kidogo tu. Inua imani yako kidogo tu. Petero alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, alikuwa na imani kubwa. Akamwambia Yesu, kama ni wewe niite nikuje. Yesu akamwambia Petero, kuja. Petero akatembea juu ya maji, imani yake ikaenda chini akazama. Nasema mtu ainue imani, imani yako iende juu sana, maana Yesu anataka walio na imani siku ya leo aokoe maisha yao, aokoe njia zako, aokoe wokovu wako, aokoe maisha yako. Mtu aliye na imani kubwa, mtu aliye na imani kubwa.
Imani hufungua njia, imani Fungua milango. Imani hufungua njia. Imani hufungua milango. Anga ifunguke sasa. Anga ifunguke sasa. Mungu akamwambia Musa, Musa, nitakufanya ukuwe Mungu wa Farao. Musa alikuwa mtu, lakini Mungu akamfanya akuwe Mungu kwa Farao. Kwa imani yako Mungu akufanye siku ya leo ukuwe Mungu kwa shida zako. Mungu akufanye ukuwe Mungu kwa matarajio yako, ya kwamba chochote unaenda kunena, ya kwamba chochote
Maso siku ya leo lazima itimie, maana Bwana Mungu yuko na nguvu
sana. Imani ya mtu, imani ya mtu, imani ya mtu, imani ya mtu. Musa na Haruni wakakuwa na imani, tutakapochinja kondoo na tumweke jinsi Bwana amesema, itatimia. Mtu wa maondeni siku ya leo aliyokuwa na imani ya kwamba jinsi nimesikia Mungu akiongea nami, mimi nikienda mbele za Bwana lazima itimie, lazima itimie, maana Bwana amenifanya kuwa Mungu wa Farao. Spiriti iliyokuwa na Musa ya kwamba nitakufanya kuwa Mungu wa Farao, isia nao iko hapa sasa. Heri wamtumainio Bwana, tumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio.
Inua sauti yako, inua sauti yako kwa imani Bwana. Oh, heri wa mtu. Unamwachia Mungu mawazo yako, unamwachia Mungu njia zako, mikono yako ikiwa juu, ukiwa na imani ya kuamini siku ya leo, maisha yako inanguswa na naanza safari ya kwenda mbali, maana kuna alama unawekwa. Nasema naeka alama kwa mikono iliyoinuliwa, mikono ambayo imeinuliwa, naiweka alama ya damu ya mwana kondoo, alama ya Roho Mtakatifu, alama ya kusonga na kwenda mbele. Naweka chini kila nguvu zote, naweka chini kila usalia wote wa Farao unaweza kuona inuka kinyume na watu wako, na uweka chini sasa kwa jina la Yesu. Na nena Yesu wa mbinguni, ukatawale maisha ya watu wako, ukawaeke alama Bwana, wakaanze safari iliyo njema, wakaende safari ya juu, wakaende safari ya mbali, maana Bwana Mungu wetu unaweza. Uinuliwe milele, maana Bwana tukuhitaji. Usitupite, usituaibishe. Mungu wetu kaa nasi, na ni kwa jina kuu la Yesu tumeomba na takuamini. Sema amen.